Naam, ni katika habari zako za michezo na burudani ambako leo hii tunaelekea katika klabu hii ya Dar es Salaam Yanga African ambako DJUMA naye Bangala mlangoni kule Dar es Salaam Yanga African. Ngosha TV ilishawahi kuwataarifu mapema kwamba Miguel Angel Gamondi ametua na faili zito la kuweza kufyeka baadhi ya mastaa waliosalia kikosini wakiwemo wa kigeni na wale wazawa, lakini mtu wa kwanza ambaye anaweza kwenda na maji ni DJUMA naye beki mhariri kutoka DRC Congo. Kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga African ametua juzi usiku kutoka Brazil, lakini kitu ambacho mashabiki wa klabu hiyo wanapaswa kukaa wakijua mapema ni kwamba beki wa kulia DJUMA Shaban huenda akawa mchezaji wa kwanza kupiga panga ili kupisha jembe jipya kushuka hapo Jangwani. Tumesha wataarifu mapema kwamba Miguel Angel Gamondi ametua na faili zito la kufyeka baadhi ya masuperstar waliosalia kikosini wakiwemo wa kigeni na wale wazawa, lakini mtu wa kwanza ambaye anaweza kwenda na maji ni DJUMA, beki mhariri kutoka DRC Congo. Beki huyo alisajiliwa kwa mbwembwe kubwa msimu miwili iliyopita akitokea AC Vita ya DRC Congo, hivyo anatarajiwa ni mchezaji aliye kwenye rada ya kupitiwa na panga, kwani jina lake lilikuwepo tangu enzi za kocha Nasreddine Nabi. Okay, naam, Nabi naye aliyeipa Yanga mataji 7 yakiwemo mawili ya ligi kuu, manne mawili ya ASFC na ngao ya jamii mara mbili pamoja na kombe la Mapinduzi. Hivyo inaelezwa alishatoa mapendekezo mapema juu ya wachezaji wa kuachwa kwa msimu ujao na majembe mapya ya kuingia klabu ya kabla ya Gamondi kutarajiwa kutua hapo. Hata hivyo, mapema Gamondi aliwaambia uongozi uzuie wachezaji kadhaa wasiondoke kikosini baada ya kupitia video ya mechi 5 za mwisho za msimu uliopita zikiwamo 2 za fainali ya CAF, lakini baada ya kuchaguliwa tena video hizo amebaini kuwa watu wa kutemwa tena. Na kati ya wachezaji walioingia kwenye 18 za panga jipya litakalotegemea na kocha Gamondi mara atakapokutana na mabosi wa klabu hiyo kuweka mambo sawa ni pamoja na DJUMA. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kinasema kilichomponza DJUMA ni kudaiwa ni mmoja kati ya wachezaji waliokuwa wakiendesha migomo ya chini chini klabuni na kumchefua Nabi, huku mwingine akitajwa ni kiungo Yannick Bangala anayeweza pia kufyekwa na panga hilo jipya. Kuna asilimia kubwa kwa DJUMA kwenda na maji, lakini tunasubiri kwamba kocha aje tumsikilize maamuzi yake. Lakini jina jingine lililo kwenye hatari hiyo ni Bangala Yannick. Pia kuna wachezaji kadhaa wanaoweza kupewa thank you na kupewa kwa mikopo kabla ya nyingine, kilisema chanzo hicho kilichofichua tayari jina la mrithi wa DJUMA linaendelea kujadiliwa hadi sasa. Kabla ya panga hilo lijao, Yanga ilisha wapa thank you Dickson Ambundo naye Abdalla Shaibu Ninja, Eric Johari, Bernard Morrison na Tuisila Kisinda aliyerejesha klabu hiyo ya RS Berkane baada ya kuitumikia Yanga kwa mkopo wa mwaka mmoja. Yanga iliyokuwa Malawi ilipoenda kucheza mechi ya kirafiki ya kimataifa maalum dhidi ya Nyasa Bullet katika kuadhimisha miaka 59 ya uhuru wa nchi hiyo tayari imesharejea kabla ya kuitana kwa kambi ya maandalizi ya msimu ujao wa mashindano ikianza na ngao ya jamii iliyopigwa kule Tanga. Yanga watetezi wa ngao ya jamii ikishirikia kwa Misimu miwili mfululizo kama hivyo kwa ligi kuu bara na kombe la ASFC. Na safari ya ngao itachezwa jijini Tanga ikishikilia tisa kisha timu nne ikiwamo Azam, Simba na Singida Big Stars na watetezi Dar es Salaam Yanga African, baada ya shirikisho la soka TFF kufanya mabadiliko tofauti na ilivyokuwa awali, ikishirikisha ubingwa wa ligi na wa ligi na wa kombe la ASFC. Okay, nam ni taarifa ambayo imeweza kutufikia hapa mezani, ambako katika ile panga pangua mapema Bwana Miguel Angel Gamondi ametua na faili zito la kufyeka baadhi ya mastaa waliosalia kikosini wakiwamo wa kigeni na wale wazawa, lakini mtu wa kwanza ambaye anaweza kwenda na maji ni DJUMA beki mualili kutoka DRC Congo. Huyo ni kocha mkuu wa Yanga, ametua juzi kutoka kule Brazili, lakini kitu ambacho mashabiki wa klabu hiyo wanaweza kupaswa kukaa na wakijua kabisa mapema ni kwamba huyo si mwingine bali ni beki wa kulia DJUMA Shabani, huenda akawa mchezaji wa kwanza kabisa kupitiwa na hiyo panga ili kupisha jembe jipya kushuka hapo Jangwani. Na tayari tetesi ya jembe jipya hiyo mlisi, nadhani tutakuleteni kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea katika klabu hiyo, ambako taarifa zote utazipata hapa hapa Ngosha TV. Cha kufanya hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za hapa na pale katika ndani na nje ya nchi. Na watakieni siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.